Duniani, mbinguni litafungwa. Lolote utakalofungua hapa duniani, so shall it be. Somebody say, so shall it be. Hiyo kizungu yako ni ya shida. Sema so shall it be. Hiyo ni ya kuokota. Sema so shall it be. Pokeeni mamlaka. Haleluya. Anasema mimi Mungu nitakata majipu wale waliokuwa wanakukulia kwa mfuko kama njugu.
Kweli kabisa.
Leo maku ya huko ni njugu.
Kweli kabisa.
Pole pole. Ne? Ita wabeba wa Absalom. Ni waku na yako kima mbona yake.
Kabisa.
Eh? Kwa unaona mnasaidiana lakini behind the scene anakupiga, lakini mkikuja analeta ripoti zingine. Kiki waka mauta. Waka mauta ni musiopio. Kumbe ni yeye anapeana siri za kwako. Kumbe ni yeye anakiriri makago makasisa falhali wakaka makakosha sahalia. Leo ndio mwisho. Siri zao Bwana atazipiga, wakulane wenyewe kwa wenyewe. Yeah. Alimwambia namna gani? Judges chapter 6, wakati aliambiwa nendo kanitolee ndama wa miaka 7 na mwingine wa miaka 7, tuvunje na tusimamishe madhabahu. Maandiko inasema alipopendezwa na ile sadaka, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia mambo mangapi? Mambo mangapi? Mangapi? Matu, sema matu mawili. Akamwambia Gideon, number one, because I'm interested by your offering. Wale Waamaleki na Wamidiani wanaokukula wanaisha once and for all. Sione ya ndugu kulumanya kwa kulanya makuta maita kama iko kelele. Number 2, aliambiwa watarudiana wenyewe kwa wenyewe, watapigana wenyewe kwa wenyewe. Leo tunawapiganisha vichwa katika jina la Yesu, na maisha yako itabadilika. Listen, kuna watu wako na vitambi, wako na kadioro kama kadiri rina, wamesimamisha gari kubwa hata kuliko ya aposto, lakini wanatumia mashetani, wanatumia mizimu, wanatumia urogi. Inasema masaa yao ya kuanguka yamefika, naye Mungu ainue wengine. Kamutika imoge kumanika tilawana kakika mwakine. Masaa ya kukatwa imefika. Wale wamekuwa wakikulia kwa mfuko kama njugu, leo ndio mwisho. Kuna maisha ya mtu inabadilika. Usiniamini mimi, amini aliyeniita ana uwezo. Amini mbingu ako na uwezo Mungu. Amini tu yule aliyeanzisha na sisi. Anasema mimi nilianzisha kazi nzuri ndani yako. Philippians 1:6, mimi Mungu nitaipeleka mpaka kuimaliza. 6:33 of Matthew anasema seek thy kingdom of God first. Tafuteni uso wa Mungu kwanza, msitafute miujiza kwanza, tafuteni ufalme wake. Msitafute prophecy, tafuteni ufalme wake. Msitafute wakubwa, tafuteni ufalme wake. If you are going to seek the face of the Lord, anasema basi mambo mengine nitaongezea, nitafuatilia, nitakaririra. Leo nakuombea kwa jina la Yesu, kile kimeachwa kikiwa kimeanga, Bwana amalizie. Kavuvu kasenga muno nikinga.